Bless you, church.
God bless you.
Abariki.
God bless you. He is good.
Yeye ni mzuri, yeye ni mwema.
He is good. There was a preacher, not a preacher really, a gospel singer once said,
Kulikuwa na mhubiri, kuna mwimbaji wa injili alisema wakati fulani,
"Nimenyeshewa mvua ya baraka."
"Some rain of blessings have rained on me."
But he didn't know what he was talking about.
Hakujua ni nini anaimba.
I am the one who knows what it means.
Mimi ninajua baraka hizo ni nini.
Nimenyeshewa mvua ya baraka. My brethren, it's good. It is sweet.
Ndugu zangu, ni mzuri, ni tamu.
I don't know where to start from.
Sijui nianzie wapi.
And please, my dear brothers and sisters, whatever I'm going to tell you, don't take it like a story.
Tafadhali ndugu zangu, dada, yoyote ambayo chochote nitawaambia, msichukue kama hadithi.
Just listen to the way my journey has been. You never know.
Sikiliza tu jinsi safari yangu ilianza.
You never know.
Hauwezi jua.
We've just sang here that when he calls you,
Tumeimba tu hapa kwamba anapokuita, kama moyo wako u sahihi, kama nguo zako ni safi.
if your heart is right, if your garments are clean. I was just laughing the other day when I was being told that I was telling people there, come, let's go.
Nilikuwa nacheka nikiambiwa, nilikuwa naambia watu njooni jinsi mlivyo.
It is sweet.
Ni hivyo, ni tamu.
Okay. For those who don't know me, I'm Sister Humphrey,
Kwa wale ambao hawanijui, mimi naitwa Dada Humphrey.
and I was born and raised in a staunch Catholic family.
Nilizaliwa nikalelewa katika jamii ya Wakatoliki wenyewe, Wakatoliki wenyewe sasa.
A staunch one. So, me, I grew up knowing that was the best place and that was final.
Mimi nilizaliwa nikijua ya kwamba Ukatoliki ndio mambo yote.
So I stayed there, my primary,
Nikalelewa huko shule chekechea, shule ya msingi, nikaenda shule ya upili, shule ya AIC.
secondary school, I went to an AIC school. But I remember we found ourselves a few Catholics there,
Tulijipata Wakatoliki wachache, ilibidi tumshawishi mwalimu mkuu ya kwamba Jumapili sisi tukue na ibada zetu kando za YCS za Wakatoliki, hatutaenda kwa CU.
and we had to convince the principal that on Sundays we have our service, that is YCS. We don't go for the CU. And then once a month, we were being allowed to go and attend the main service.
Alafu kila mwezi tulikuwa tunaruhusiwa twende tujumuike na Wakatoliki wengine kule nje.
And let me tell you, my brothers and sisters, it was like trekking from Sangalo here
Wacha niwaambie ndugu zangu, ni kama kutoka hapa Sangalo
to somewhere past Sibembe.
mahali kupita kule Sibembeo.
You can imagine that distance.
Hiyo ni that's a long, sio ukitumia short, ukizunguka
No, not using a shortcut, going up to town, then you proceed. But we didn't, we usually found it very interesting so long as I attend that mass.
almost 12 kilometers. Mradi tu nilikuwa naelekea kujumuika na hao katika ibada, nilikuwa naona ni nzuri sana nikifurahia.
So I continued that way. After finishing my secondary school, I went to college.
Niliendelea hivyo. Baada ya kumaliza shule yangu ya upili nikaenda college.
Then I was posted, my first posting was in Central Province.
Kuwekwa kwa kwanza kwangu kikazi kulikuwa wilaya ya Kati kule Murang'a.
That was in Murang'a. So when I went there,
Nilipoenda Murang'a
I used to go for the mass, although they are preaching in their vernacular.
nilikuwa ninaenda kwa hii ambayo inaitwa misa. Ingawaje misa yao ilikuwa kwa lugha yao ya mkoa wa Kati,
But whenever I was in their midst, I was just feeling I'm okay.
nilipokuwa miongoni mwao nilikuwa nahisi tu niko sawa, ingawaje sisikii lugha yao.
Yes. So it continued that way.
Iliendelea namna hiyo.
Then I came to realize when I was removed from Murang'a, I went to Karatina, that is Nyeri.
Nilipotolewa Murang'a nikaenda Karatina kule Nyeri, alafu
Then there I found a Baptist church. It was called Antioch Baptist.
nikapata kanisa la Kibaptisti ambayo inaitwa Antioch.
So, hey, shetani amenifanyisha kazi.
The devil has really worked on me.
So what I used to do, since there they were preaching in English,
Kile ambacho nilikuwa nafanya, kwa sababu huko walikuwa wanahubiri katika Kiingereza,
I would make sure by 8 I'm there,
ningehakikisha saa 2 asubuhi niko hapo hadi saa 3.
up to 9. After 9, around 9:30, I rushed back to my Catholic.
Baada ya saa 3 na nusu hivi nakimbia Katoliki yangu.
So I used to attend two churches in a day.
Nilikuwa naenda ibada mbili.
I continued that way, then I came to Western.
Nikaendelea hivyo.
When I was posted in Western, I was now a full-time Catholic.
Nilipoleta huko magharibi, sasa nilikuwa Mkatoliki full time.
I had not met brother.
Sikuwa nimekutana na mpenzi wangu.
Then when I met brother, he was Salvation Army.
Nilipokutana na ndugu, Alikuwa katika jeshi la wokovu.
So now I've left Baptist.
Sasa mimi nimewacha Baptisti wa Baptisti.
Now I attend Catholic early in the morning.
Sasa mimi naenda misa ya kwanza ya Wakatoliki
Then after that, because Salvation Army starts at around 11,
kwa sababu jeshi la wokovu wanaanza saa 5.
at 11 I go for the Gwaride and all that.
Saa 5 naenda kwa gwaride, alafu
In all this, my brother, me, I saw that I was okay
kwa haya yote ndugu zangu, mimi niliona niko sawa kwa sababu mimi nahudhuria kanisa.
because I'm going to church. Okay, it continued that way.
Ikaendelea namna hivyo.
Then when we went back to Nakuru with him now,
Tuliporudi na yeye kule Nakuru, nikarudi Katoliki yangu.
I went back to Catholic. Now I'm not again in Salvation Army.
Sasa tena mimi tena siko jeshi la wokovu.
Then came 2006.
2006 tukarudi kikamilifu Bungoma.
So we relocated fully to Bungoma. I was the first one to come with the children now.
Nilikuwa wa kwanza kurudi na watoto.
So this time round, in Catholic now they had started restricting me because I'm now married.
Wakati huu sasa Wakatoliki wakaanza kunipatia masharti kwa sababu sasa nimeoleka
And my husband is not a Catholic.
na mume wangu sio Mkatoliki.
So there was some restriction.
Sasa nikawekewa masharti fulani na mipaka.
So somehow I felt offended.
Nikaona ni kama nimekwazwa.
So I decided to go to Baptist.
Nikaamua sasa kujiunga na Wabaptisti.
So in Baptist, that is 2006.
Sasa ni mwaka wa 2006 Baptisti.
So I continued in Baptist, continued
Nikaendelea na Wabaptisti, nikaendelea
until it reached a point, my brothers,
hadi ikafika mahali fulani ndugu zangu,
I had a position in that church.
nikapata cheo katika kanisa hilo.
I was a preacher,
Mimi nilikuwa mhubiri,
and then I was a vice chair lady,
nilikuwa mwenyekiti msaidizi
commanding 23 churches under me.
ambaye nasimamia kanisa 23.
So you know what it means.
Unajua nini hiyo inamaanisha?
For those of you whom you've never been there, you can't understand.
Ninyi ambao mjakuwa mkijua vitu hivyo na vio hivyo vinamaanisha nini?
But those who've been once in the denominations, you know what it means.
Wale ambao wameshakuwa katika madhehebu wanajua kusimamia.
You command respect.
Unapata heshima.
When you say it's left, it's left.
Ukisema ni mkono wa kushoto, ni kila mtu anafuata.
For both men and women, you are final.
Kwa wanaume na wadada ni hivyo.
And before I was given that position, we had to go through some classes.
Kabla nipewe cheo hicho, ilibidi tupitie darasa fulani, madarasa fulani.
I even have a certificate from theological school.
Hata niko na cheti ya kwamba nilihudhuria, ya kwamba nikapita, nikahitimu.
I graduated. And before we graduated, when we were going through those lessons, there are some
Kabla tuhitimu, tukipitia darasa hizo,
uniforms you make,
kuna nguo sare ambazo mnatengeneza.
scarves. You buy it with your own money, but the condition is when you leave, you take them back.
Unanunua sare hizo na pesa zako. Masharti ni ya kwamba unapotoka urudishe sare hizo.
So I continued that way,
Mimi nikaendelea na namna hivyo,
commanding 23 churches, that is Bungoma as a whole.
nikisimamia makanisa 23 maeneo ya Bungoma kijumla.
So you can imagine from Mount Elgon,
Na unaweza kuangalia kutoka Mount Elgon, upande wa Lugari,
Lugari area, you go up to near in Tesoland, you used to go up to Lupita there.
unafika kule karibu Teso, huko Lupita, Bumula.
I didn't know all this was useless.
Sikukuwa najua yote ni bure.
So I continued that way.
Nikaendelea namna hiyo.
Then it reached a point, my brethren, my dear brother and sister, when God wants to do something in your life,
Ikafika mahali, ndugu zangu, wakati Mungu anataka kufanya kitu maishani mwako,
He will cause a turmoil in front of you.
ataleta shida fulani mbele yako, hata anaweza fanya ukataliwe,
He will cause even rejection. He will even cause disagreements.
hata ataleta muwe na mzozo,
Just because there's something he's targeting you.
sababu tu kuna kitu anajaribu kupata ndani yako.
So it reached a point where
Ikafika mahali ambapo tulipokuwa
we started sort of disagreeing with the pastor.
tukaanza ni kama tunakosana na mchungaji.
Remember, I'm also a pastor. I have my people also.
Mimi pia ni mchungaji na watu wangu chini yangu, lakini mimi nilikuwa ule msaidizi mchungaji.
But there's that assistant pastor. But deep inside me, I felt that this was now the final place.
Lakini moyoni mwangu nilijua kwamba sasa hapa ni mahali nimefika mwisho.
So despite these agreements, we were still sticking.
Ingaje kulikuwa na shida hizi, tulikuwa bado tumeshikana tu.
So it reached a point, it was now too much.
Ikafika mahali nikasema, hii imezidi.
So brother was the first one to stay at home.
Ndugu ndio alikuwa wa kwanza kukaa nyumbani.
Me, I was still going because remember, I still have some churches and they are looking at me.
Mimi nilikuwa bado nang'ang'ana, kwa sababu kumbuke bado nina makanisa chini yangu wananitazamia,
They used to tell us, we admire the way you people operate because we
Walikuwa wanatuambia kwamba tunaona vizuri sana nyinyi ni kielekezi jinsi mnavyofanya mambo yenu.
always work with the brother.
Maana wakati wote sisi hutembea na ndugu.
So they were saying they admire that.
Wanatamani jinsi tumeshikana pamoja.
So when it reached that point that brother was not going to church, they wanted to know why.
Ilipofika wakati ndugu alikuwa haendi kanisani, walitaka kujua kwa nini ndugu hakuji.
So I didn't have that courage to tell them that brother is offended, that's why.
Sikukuwa na ujasiri kuambia kwamba ndugu amekwazwa.
Kwazo.
So he stayed home for a month, then decided, he told me that
Alikaa nyumbani mwezi, akaamua kuniambia,
I have been sharing with Brother Isaka,
nimekuwa nikiongea na ndugu Isaac,
let me go and fellowship a bit with them.
hebu acha niende ni shiriki kidogo nao.
By the way, for you people who don't know, I knew Brother Isaka back in 2011.
Kwa nyinyi ambao hamjui ya kwamba nilijua ndugu Isaac mnamo mwaka wa 2011.
But now, let me say he was a bit selfish because
Acha niseme alikuwa mchoyo kidogo kwa sababu
he was just sharing with the brother.
alikuwa anashiriki tu na ndugu, hakuwahi shiriki chochote na mimi.
With me, he never shared anything. So when brother came,
Ndio wakati ndugu alipokuja
I was still there.
bado nilikuwa huko.
You know, now I'm like that hyena. I'm now wondering, which way should I go?
Mimi ni kama yule fisi, sijui niko njia panda, sijui niende njia gani.
I have people here who are looking upon me.
Nina watu hapa ambao wananitazamia.
I was having Sunday school children.
Nina watoto wa Sunday school.
I have that cell group which I'm pastoring.
Kuna kule kikundi maalum ambao mimi ni mchungaji kwao.
So I'm like,
Sasa vio hivi vimenishika, nitatokaje?
how will it be?
Nitafanya uamuzi vipi?
So I continued going there without brother.
Nikaendelea tu kuendelea kwenda huko bila ndugu.
Then brother used to come and tell me, now when he was coming here fully,
Alafu wakati sasa alipokuwa akihudhuria hapa kikamilifu, alikuja akiniambia wakati wote.
when he comes in the evening, he asks me, how was your service?
Anaporudi jioni ananiambia, ibada yenu naye ilikuwaje nini?
I tell him it was good. We were blessed.
Yetu ilikuwa mzuri, tulibarikiwa.
Yeah, we were very blessed.
Sisi tulibarikiwa sana.
And then he tells me, you don't know what you're talking about.
Alafu nyinyi hamjui ni nini mnasema kuhusu.
I'm like, now what is it again?
Sasa ni nini hapa tena?
In fact, there was a day I told him, I think it's just the same Bible we are being preached to.
Kuna wakati hata nimwambia ni si ni Biblia hiyo moja tu wenye sisi wote tunasoma.
But he told me, no, you are wrong.
Kaambia hapana dada, mko makosani.
Sincerely, I used to get offended.
Na nilikuwa
I really used to get offended really.
nilikuwa nakwazwa na maneno ya ndugu.
Until it reached a point, I was telling him,
Ikafika mahali nilikuwa namwambia,
you remain with your word, I remain with mine.
we baki na neno lako, mimi ni baki na yangu.
Because it was like it was now bringing some division.
Kwa sababu ni kama ilikuwa inaleta utata katika nyumba.
Then there was a time he told me that
Kuna wakati aliponiambia
Pastor and Mom will be coming to visit us.
pastor na mke wake watakuja kututembelea.
But then I was like, visiting us?
Nikakuwa kama kututembelea tena kwa sababu ipi?
For what reason? Now I'm not telling him, I'm talking to myself.
Sijamwambia, ni moyoni mwangu tu.
But I told him it's okay.
Nikamwambia ni sawa, acha waje.
So Mom and Dad came.
Mama na mchungaji wakaja.
Then we shared.
Alafu tukakaa,
We shared at length.
tukanena kwa muda mrefu.
Then there was a point when Pastor reached and talked of something like merchandise.
Tulipokuwa tukishiriki, kuna kitu mchungaji alifika akanena kuhusu kitu kama biashara.
Biashara.
So I wanted to know it in details.
Nilitaka kujua kufanyisha biashara huku ni nini,
Because my brother, my sister, mimi, I had one gospel.
kwa sababu ndugu yangu, dada yangu, mimi nilikuwa na injili moja,
And don't be surprised what the gospel is.
na usishangae injili yangu ilikuwa gani.
It was that
Ilikuwa ni ya kwamba,
we barter trade with God.
pardon,
We are barter trading with God.
tunapeana tukibadilishana na Mungu.
I don't know if you're getting me.
Nipe nikupe, nipe hii nikupatie hii.
Yes, nipe nikupe. That was our gospel.
Hiyo ndio ilikuwa injili yetu, kwa sababu mtoto akiwekwa wakfu kwa mfano,
Because when a child is to be dedicated, you must
lazima ukuje na kitu mkononi.
come with something. When you are coming to give that testimony, you come with something.
Unaporudi kupeana ushuhuda na shukrani, kuja na kitu.
That was the gospel I knew.
Hiyo ndio ilikuwa injili yangu.
Because you are being told that, how will God know that you are pleased of what he has done?
Tulikuwa tunaambiwa Mungu atajuaje ya kwamba umefurahishwa na kitu ambaye amekufanyia?
So you have to go with something.
Lazima utolee Mungu kitu.
So when Pastor talked about merchandise,
Wakati mchungaji alipotaja kuhusu kufanyishwa biashara mahali fulani hapa,
I remember asking him, Pastor,
nakumbuka nikimuuliza mchungaji,
Is it wrong when somebody takes something, especially when the child is being dedicated?
Je, ni makosa kama mtoto wangu anataka kuwekwa wakfu kwa mfano? Ni makosa mimi ni kuleta kitu?
He told me it is wrong.
Aliniambia ni makosa.
But then I told him, no, Pastor, it's in the Bible.
Nikamwambia hapana, ni siko katika Biblia.
Then he told me where.
Akaniuliza iko wapi?
With that courage, I went
Na ujasiri huo wake
I quoted that part when Samuel was being taken to the temple.
nikanukuu pale ambapo Samuel alikuwa anapelekwa kwenye hekalu.
That there are those things that the mother carried with her.
Kuna vile vitu ambavyo mama alibeba.
Then Dad talked to me,
Mchungaji akaninenea.
and he told me that was the shadow of the New Testament.
Hiyo ilikuwa ni kivuli cha Agano Jipya.
That was something very new to me.
Ilikuwa ni kitu mpya sana kwangu.
Brother can agree with me. Me, I never knew that there's something like a shadow of the New Testament.
Sikujua kama kuna kitu kama kivuli ya Agano Jipya.
So it was something I was hearing it for the first time.
Ilikuwa ni kitu nasikia mara ya kwanza.
And I got disturbed.
Na hiyo ikanisumbua mno.
And there's several quotes he gave me.
Kuna nukuu kadhaa alinipatia kutoka katika maandiko.
And I was with our elder girl, Eda, for those who know her.
Tulikuwa na msichana wetu mkubwa anaitwa Eda.
Eda, yeah.
Eda, tulikuwa na Eda msichana wetu mkubwa.
So after Pastor and Mom left, and brother was not there, then we started discussing between us.
Baada ya mchungaji na mkewe kuondoka, ndugu hakuwa, tukabaki kivyetu, tukaanza kujinenea mmoja na mwingine.
But now you see, it's like two fools leading, no, two blind people leading each other.
Lakini ni vipofu wawili wakijiongoza.
So we left it at that.
Tukaiwacha namna hiyo.
Then brother told me, now you should make an effort and at least come and hear for yourself the way it is.
Ndugu akaniambia, hebu fanya juhudi uje ujisikizie tu wewe mwenyewe.
So I remember I came.
Nikakumbuka nikaja.
But to be sincere,
Lakini kuambia ukweli,
I stayed for the service, but I can't tell you what I got.
nilikaa ibada yote na siwezi kuambia ni nini nilipata, kwa sababu kule tungesoma tu mstari katika maandiko, kwisha, tumemaliza.
Because there, we could just read a verse. That's it. No reading like 2, 3,
Hakuna kusoma ati maandiko mawili matatu manne, moja tu tumemaliza.
Just a verse. So I was used to that.
Mimi nilikuwa nimezoea hivyo, lakini waliposoma ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mimi nikachanganyikiwa.
So here when they read 1, 2, 3, 4, I got confused and I was just there.
Nikasema mimi niko tu.
So when I went back, I requested brother that let me just go and see my mom at home.
Niliporudi
Because now I'm confused.
nikauliza ndugu, wacha tu nirudi nione mama yangu nyumbani, kwa sababu mimi nimechanganyikiwa sasa.
So he told me, I'm giving you 4 days.
Akaniambia nakupa siku 4.
I told him it is okay.
Ni sawa.
Then when I was there, now I'm now in between. I'm wondering now which is which.
Unajua niko katikati, sijui gani ni gani.
Then when I was there, I told my mom, just request him to add me some more days.
Nilipokuwa huko nikamwambia mama yangu, mliulizie tu mama mzazi, tafadhali ongea na kijana kama anaweza kuniongezea siku chache.
These days I'm requesting so that
Hizi siku nauliza ili nikirudi
when I come back, I can have a language to face that pastor.
niwe na lugha ya kukumbana na mchungaji huyu,
Because I still don't know what to tell him.
maana bado sijui nitamwambia nini, kwa sababu najua ni
Because I know when I start telling him that I've gotten a different gospel,
nitakapomwambia kwamba nimepata injili tofauti ataishambulia kimaandiko na sijui jinsi nitakavyojitetea.
he will counterattack it. And I don't know how to defend myself. So automatically I'll go back to him.
Itabidi nirudi kwake.
So I stayed home for 2 weeks.
Nikakaa nyumbani wiki 2.
So in these 2 weeks I was staying there also so that they can get somebody to be in charge of the Sunday school kids.
Hizi juma mbili ambazo nimekuwa mbali, ili wapate mtu wa kusimamia hizi darasa la Sunday school ambazo nilikuwa nashikilia mimi mwenyewe.
So I came back.
Nikarudi.
When I came back, I went to the church, and now at least I had some slight courage.
Niliporudi nikarudi kanisani. Nilikuwa na ujasiri kidogo mahali fulani.
So I told the pastor,
Nikamwambia mchungaji,
where it has reached, there's nowhere the head will be there and the neck is here.
penye imefika hakuna vile kichwa kitakuwa kule kwingine na shingo huko upande mwingine.
That is the way. So I told them, I told not them, him. I told him, I just have to follow.
Nilimwambia wacha nifuate kichwa.
They used to call him Bishop. I just have to follow Bishop.
Walikuwa wanamuita Bishop. Brother Humphrey alikuwa anaitwa Bishop.
My brothers and sisters, that pastor lectured me.
Ndugu zangu, dada zangu, huyo mchungaji aliniketisha na kunisomesha.
I was given a whole hour's lecture.
Alinisomea risala mzima.
And then he told me, don't go anywhere first.
Akaniambia
I want you to have a 3-day fasting and prayer.
usiende popote kwanza. Nataka siku kama 3 wewe ukifunga na kuomba,
So that God shows you if that decision you are making is right.
Ili Mungu akuonyeshe kama uamuzi huo ambao unaufanya ni sawa ama si sawa.
I just told him it is okay.
Nikamwambia ni sawa, nitafunga, nitafanya hivi, lakini sikufunga.
I will do that. But I didn't. Because when I left there, I remember I just came direct here.
Nilipoondoka pale nikakuja hapa moja kwa moja.
So when I came,
Nilipokuja
I think after 2 Sundays,
kama Jumapili mbili hivi,
yes, then Brother Malinga was in Nairobi.
ndugu Malinga alikuwa kule Nairobi.
And then we were live streaming here.
Tulikuwa tunafuatilia mtandao mahali hapa.
So, funny enough, that day there were some children to be dedicated.
Alafu cha kushangaza kulikuwa na watoto walikuwa wafanyiwe wakfu.
I remember I was sitting somewhere near where Mama Seth is.
Nakumbuka nilikuwa na keti pale nyuma karibu na mlango.
So, when I heard that there's a dedication, I wanted to begin.
Nilikuwa nataka nikuwe makini niliposikia sasa watoto wanataka kuwekwa wakfu.
Is what I was told, is it true or this was just pastors?
Kwa sababu yale ambayo mchungaji alikuwa anasema ni kweli ama hii ni ya mchungaji tu hapa.
I was very keen.
Nilikuwa makini sana kuona kwenye mtandao jinsi itakavyofanya.
So I remember there were 2 children to be
Kulikuwa na watoto wawili walikuwa wafanyiwe wakfu.
So I looked, Pastor Brother Malinga received the first child, prayed for that child,
Nikaona kwenye mtandao jinsi ndugu Malinga alivyochukua wa kwanza akampokea,
then gave back the child.
akamrudisha mtoto kwa mzazi.
The parent didn't give anything.
Mzazi hajapeana chochote.
Then I told myself, maybe they are waiting for this other one to also be prayed for, then they give out ones.
Nikajiambia labda anangojea huyu mwingine alafu ndio apewe vipawa zao.
Then the second one was also prayed for.
Wa pili akaombewa,
Nothing was given to the pastor.
hakuna chochote kikapeanwa.
Then I was like, so this thing is true.
Kwa hivyo ni kweli.
So what pastor was telling me is true.
Kwa hivyo yale ambayo mchungaji alikuwa anasema hapa ni kweli.
Then the service continued.
Alafu ibada ikaendelea.
But now, I don't know, I thought I was fighting with my conscience.
Lakini sasa nilikuwa nadhani napigana na dhamira yangu.
Because it reached a point now, I was seeing Brother Malinga, but it is like there's a ring of some very bright light covering him.
Ikafika mahali nilikuwa naona ndugu Malinga. Nilikuwa naona ndugu Malinga ni kama kuna nuru fulani inamzunguka.
So me, I told myself, this is just my imagination.
Nikajiambia hii ni mawazo yangu tu.
And then his suit was changing color.
Na suti yake ilikuwa ikibadilisha rangi.
I remember he had, I think, a navy blue suit. He was wearing a navy blue suit.
Alikuwa anavaa suti ya navy blue.
But now me, I was seeing gray, he's wearing a gray suit.
Lakini nilikuwa naona ni kama hii ni ya grey sasa imebadilika.
So I was like, what is happening to me?
Nini inafanyika?
Then I remember it rained that day.
Nikakumbuka hiyo siku kulinyesha.
So pastor told us that we move forward.
Mchungaji akatuambia tusonge mbele.
And then Mama Seth and I, her hands were up.
And then Sister Isaac, her hands were up.
So I surely, what happens? What is happening?
Nini inafanyika hapa?
Mama Seth, her hands are up.
Mkono wake uko juu.
Then me, I'm just seeing this pastor, his suit keeps changing.
Alafu naona huyu mchungaji suti yake rangi inabadilika, inabadilika, inabadilika.
Then what we did, I told myself it's like I'm sleeping.
Najua ni kilichofanyika. Nikajua ni kama mimi nalala.
So I decided to stand so that I confirm, am I sleeping or it is the truth?
Nikaamua kusimama ili nihakikishe ninalala, ninasinzia.
But even when I was standing, it still remained the same.
Nilipokuwa nikisimama nilikuwa naona bado hiyo rangi ya suti inabadilika na nuru ipo.
I remember when I went home, I shared with the brother and I told him, I don't know if I was seeing things right or I was confused.
Nilipoenda nikashiriki na ndugu, sijui kama nilikuwa naona mambo sahihi ama nimechanganyikiwa tu.
But I told myself, I would really wish one day to have an opportunity to just sit where this brother is ministering so that I can see him well.
Lakini nikajiambia ningependa siku moja kuwa na uwezo kukaribia pale ambapo ndugu huyu ana hudumu ili niweze kuona moja kwa moja.
And yes. And by God's grace, there was a meeting in Chemelil.
Na kwa neema ya Mungu kulikuwa na mkutano kule Chemelil.
And the mom told me, I'm not leaving you.
Mama akaniambia sikuachi.
I said, yes.
Sema ndio.
It's the same brother.
Ni huyo ndugu tu.
Let me now not see him on TV.
Wacha nisimuone kwa TV, kwa mtandao nikistream, nataka nimuone ana kwa ana.
Let me see him personally. So we went to Chemelil. Please, don't be tired, please.
Tukaenda Chemelil. Usichoke.
So when we went to Chemelil, I remember his word was,
Tulipofika Chemelil, nakumbuka neno lilikuwa
stop impersonating Christianity.
acha kuigiza Ukristo.
That was the message.
Hiyo ndio ilikuwa ujumbe.
And then he continued, and then me, what I caught, yani ile nilishika,
Alafu aliendelea, mimi kile ambacho nilinasa
is that I had been condemned to death.
ni ya kwamba nilikuwa nimehukumiwa kufa.
My case had already been decided.
Kesi yangu ilikuwa ishaamuliwa.
I was to be Killed.
Ilikuwa nife, ni uwawe.
Yani, I'm dead.
Mimi tayari ni mfu.
But now he was saying,
Lakini alikuwa anasema sasa Yesu Kristo
Jesus Christ has become your lawyer.
amefanyika sasa anayesimamia kesi yako, wakili wako.
Amen.
He is the prosecutor
Yesu Kristo
Yes.
of your case.
ndio anayesimamia kesi yako,
That is me.
Glory.
And he is the judge.
na yeye ndio
Hallelujah.
hakimu.
So, he is my lawyer. I'm the accused, but he is my lawyer.
Yeye ni wakili yako, wakili wako.
He is the prosecutor and he is the judge.
Yeye ndio msimamizi wa kesi yako, na yeye ndio hakimu.
Oh, how wonderful it was.
Jinsi ni ajabu jambo hili.
And then he said, he has come with a new
Alafu akasema
The new set of clothes.
set of clothes for you.
amekuja na nguo mpya kwa ajili yako.
Remove that hand.
So I was like, hey, if he has come with a new set of clothes, what am I doing with these clothes that have been condemned with already?
Sasa nilikuwa nashangaa, hata amekuja na nguo mpya, na mimi nafanya nini na hizi nguo za mfungwa ambazo tayari nimehukumiwa?
And he really insisted on that.
Na alisisitiza sana kwa jambo hilo. Yes, that's true.
So I was like, so I've been given a new set of clothes.
Kwa hivyo nimepewa nguo mpya.
And then they announced that there's baptism to
Alafu
Baptism.
take place.
wakatangaza kwamba kuna ubatizo ambao utafanyika.
And my dear brother and sister, you know where you're seated there?
Ndugu zangu, unajua pale ambapo umekaa,
The devil is there with you.
Yes.
Ibilisi ako hapo na wewe.
The devil is there with you.
That's right.
Ibilisi yuko hapo na wewe.
I remember after that word of baptism was said that there's somebody to be baptized,
Nakumbuka neno hilo la ubatizo hapa lilisemekana kwamba kuna mmoja ambaye atabatizwa.
I had a voice telling me, and now, before you are baptized, you have to go for lessons.
Kuna sauti iliniambia kabla ubatizwe lazima urudi kwenye darasa.
Classes.
You've not gone for these classes.
Hujaenda darasa, utabatizwa vipi dada?
How can you be baptized? So I kept quiet.
Nikanyamaza.
But I think the Spirit of God spoke to Mama Sichi.
Lakini nadhani Roho wa Mungu alimnenea Sister Asichi kwa ajili yangu tu.
Just because of me, brother. She called me
Akaniita,
Glory.
and asked me, sister,
akaniuliza, dada,
What are you doing?
what are you waiting for?
unangojea nini?
Why can't you be baptized?
Mbona usibatizwe?
I told her, no, ma'am, I have not gone for the lessons.
Nikamwambia hapana, sijaenda kwenye darasa,
So I can't be baptized.
Lessons.
ndio kwa sababu siwezi batizwa.
Because that is what is being done there.
Maana hivyo ndivyo tulikuwa tumezoea, lazima uende darasa ufundishwe.
And she was very harsh on me and told me, why?
Alikuwa mkali sana kwangu, akaniambia unangoja nini?
What are you waiting for? Go and tell the deacon that you want to be baptized.
Enda uambie shemasi unataka kubatizwa.
Then she showed me whom to tell.
Akaniambia ni nani nitapeana ripoti.
I remember when I was in that pool, Brother Sichi is the one who baptized me.
Nakumbuka nilipokuwa katika ni ndugu Asichi ambaye alinibatiza, alikuwa ananinenea.
He was talking to me. But I can't tell you what he was telling me.
Siwezi kuambia ni nini alikuwa ananiambia, kwa sababu
Reason being, that voice was just telling me, you have a new
hiyo
Have a new set of clothes.
set of clothes.
sauti ilikuwa inaniambia tu uko na nguo mpya.
You have a new set of clothes.
Una nguo mpya.
I got baptized. That was back in 3rd of December 2023.
Nikabatizwa.
I still remember the day.
Yeah.
Yes.
Then after that, there was that Pulsar meeting.
Baada ya mwaka huo kukakuwa na mkutano wa Palisa.
I got an opportunity to go there.
Nikapata fursa ya kwenda huko.
Although we didn't go the first day, we were there on the second day.
Maana hatukwenda siku ya kwanza, tunaenda siku ya pili.
That day, my dear brother and sister, if God
Hiyo siku
After you.
has after you, he's just after you.
kama Mungu anakufuata, atakupata tu.
That day when I went, Malinga was still young.
Hiyo siku nilipoenda nilikuwa bado mchanga.
When I went there, Malinga, okay, he used to accept me, but that day he accepted me fully.
Huyo mtoto Malinga alikuwa ananitafuta, lakini hiyo siku alinikubali kabisa.
So I was with Malinga. And I think God had a reason, because I sat next to Mama Seth.
Nadhani Mungu alikuwa na sababu, maana alikuwa karibu na Mama Seth.
Then that evening, when they started praising,
Jioni hiyo wakati walipoanza kusifu,
I just saw Mama Seth jumping up and down, and I can't tell you.
niliona Sister Isaac anaruka hapa na juu na chini, singeweza kueleza.
So you know me, I've never seen somebody being filled with the Holy Ghost.
Mimi sijawahi ona mmoja akijazwa na Roho Mtakatifu.
So I was like, what is happening?
Nikashangaa na nini hii inafanyika hapa?
So I just stayed aside and watched what was happening with Malinga.
Nikakaa kando nione nini, na nikiwa nimeshikilia mtoto.
And then there was some fear in me because now I was confused.
Nilikuwa na uoga ndani yangu, nimechanganyikiwa.
This is how somebody is being filled with the Holy Ghost.
Hivi ndivyo mmoja anajazwa Roho Mtakatifu.
You know, I'm still very young. I think I'm around 4 months in the gospel.
Unajua bado mimi ni mchanga kwenye imani, kama miezi 4 hivi.
So the following day, I shifted from where she was.
Siku iliyofuata nikatoka pale ambapo alikuwa anakaa.
I didn't want to sit next to her.
Sikutaka kukaa karibu na yeye.
So I went where Mommy was.
Nilikaa karibu na mama.
Oh. When I went where Mommy was,
Fire.
Hapo alipokuwa dada Sichi,
then there was seat, the first seat, the second seat, the third seat, Chepto, Sister Maritim's daughter.
kiti cha kwanza, ya cha pili, ya tatu kulikuwa na dada Chepto, Msichana wa Maritini.
Then she was also just jumping from the chair and saying amen.
Naye pia alikuwa anaruka ruka tu kutoka kwa kiti akisema amina.
And I was like, "Aye, now what is this?"
Na awali alikuwa mtulivu. Nashangaa hii ni nini tena?
Then after a short while,
Baada ya muda mchache,
that brother who was translating is down.
ndugu ambaye alikuwa akitafsiri naye pia amegongwa chini.
I told myself, "Wow, this is too much." Then there was that another lady behind me, a very huge one also.
Nikasema hii sasa imezidi. Kulikuwa na dada fulani mzito sana kutoka Kampala.
My dear brothers and sisters, I got scared.
Dada Joyce pia akaangushwa chini.
I got scared.
Nika ogopa.
Then there was that brother who was filled with the Holy Ghost, and then he testified
Kuna huyu ndugu ambaye alijazwa Roho Mtakatifu akatoa ushuhuda akasema
and said he has been in this message for 35 years.
amekuwa katika huu ujumbe katika miaka 35, Brother Gary.
So I was like, 35 years.
Miaka 35.
Me, I'm only 3-4 months.
Ndirango, oh, Ndirango. Yes.
I'm only 3-4 months old.
Mimi ni miaka miezi 4 3 peke yake.
So I have a long way to go.
Mimi niko na njia refu.
I have a long way to go.
Mimi nisahau, niko na njia refu.
Then
Alafu
there's a voice which was telling me also, this sister Lily also received the Holy Ghost.
kuna sauti ambayo ilikuwa inaniambia dada Lili akapokea Roho Mtakatifu.
Then there was that voice telling me, yes, these ones have been in the message all this time.
Kuna sauti ikiniambia hawa wamekuwa kwenye ujumbe miaka yote, walizaliwa hapo, wakalelewa.
Yeah, maybe they were born there, they have been brought up there. So it is just okay for them to be filled.
Sasa hao ni sawa, wacha wao wapokee, hiyo ni yao.
It is a reward. So we came back.
Sasa tukarudi.
But I'm still, yani, I'm just nahangaika tu bado.
I'm still being disturbed.
So that is 2024 ikaisha.
Mwaka wa 24 ukaisha.
So I remember last year, 2025,
Mwaka uliopita 25
there was a meeting in Pulsar.
kulikuwa na mkutano kule Palisa.
Then the only thing I remember, I was at the deacon's place. We were streaming from there.
Tulikuwa tunafuatilia kwenye mtandao katika nyumba ya Brother Julius.
So I remember Brother Kariuki said, "You are predestinated."
Alafu nakumbuka ndugu Kariuki akisema uliteuliwa kimbele.
That means God knew you even before the foundations of the world.
Hiyo ni kumaanisha kwamba Mungu alikujua hata kabla ya misingi ya ulimwengu.
So he said, just tell God to confirm.
Akasema wewe mwambie tu Mungu nihakikishie, nithibitishie.
My brother, my sister, let me tell you one.
Ndugu yangu, dada yangu, acha nikwambie.
The whole of 2025, my prayer was, you knew me before the foundation of the world, just confirm.
Mwaka wa 25 wote maombi yangu ilikuwa tu ulinijua kabla ya misingi ya ulimwengu, wewe nihakikishie tu, nithibitishie tu, nithibitishie tu.
Just confirm. There's a time pastor would stand here and really talk to us and tell us to pray for the Holy Ghost.
Kuna wakati pastor mchungaji angesimama hapa atuambie tuombe na tutafute Roho Mtakatifu.
But now when I'm seated there, I look at the church.
Lakini ninapoketi pale ninaangalia kanisa, najiambia nilipata watu hapa hawa wamekuwa wakitafuta Roho Mtakatifu.
And then I tell myself, I found these people here. They have been praying for the Holy Ghost. Me, I'm like the last born here.
Mimi ni kama ambaye amejiunga wa mwisho.
Maybe if there are 10 in the list, I'm number 10.
Labda kama wako 10 katika orodha, mimi ni nambari 10.
Sincerely, that's what I've been telling myself.
Hivyo ndivyo nimekuwa nikijiambia. Hivyo basi akituambia tuombe, mimi hata sasa siombi.
So, if he tells us to pray, me, I don't even pray. Let me not cheat you. I just tell God, you knew me before the foundation of the world.
Nisiwadanganye, sijakuwa nikiomba. Mungu, unanijua kabla ya misingi ya ulimwengu.
Confirm.
Wewe nithibitishie tu.
That is my prayer.
Hiyo ndio imekuwa maombi yangu peke yake.
It reached a point we used to even disagree with brother.
Ikafika mahali hata tulikuwa tunakosana na ndugu.
Because he used to ask me, huwa unaombaga saa ngapi?
Kwa sababu alikuwa ananiuliza, we, what time do you pray sister?
Eh? Do you normally pray?
At what time? Wewe unaomba kweli?
And I tell him, yes, I pray.
Ambia ndio, mimi huomba.
He tells me, when? I don't hear you pray.
Akaniambia wewe unaombaga saa ngapi?
And I remember there was one day, I told him, you just pray, but when God's time comes, it will just come.
Nakumbuka kulikuwa na siku moja nilimwambia wewe omba tu. Lakini wakati wa Mungu utakapokuja, utakuja, wewe wakati utawadia tu.
So he left me alone.
Akaniacha.
So at times, my dear brother and sisters, when he prays, in the evening we pray in the sitting room before we go to bed.
Wakati fulani ndugu zangu, dada zangu, wakati fulani jioni tunaomba tukiwa mezani, lakini asubuhi baada ya kumwambia Mungu yangu,
But in the morning, after I've told God that, I wake up and continue with my business.
mimi naendelea na shughuli zangu.
But when he wakes up and prays,
Lakini yeye anapoamka akiomba,
I would go and stand at the door, wait for him to finish praying, then I say amen.
ningeenda nisimame mlangoni, nimsikize amalize kuomba, alafu niseme amina.
Me, I've prayed mine.
Mimi nimeshaomba yangu.
So because He's praying, and we're just the two of us.
Kwa sababu yeye anaomba na ni sisi wawili tu.
Now I support him by saying amen.
Sasa namsaidia tu kwa kusema amina.
That has been my prayer the year 2025.
Hiyo ndio imekuwa maombi yangu mwaka wa 25.
Now come 2026.
Kakuja mwaka mpya 26.
I still have that information that I'm the last born. Let God deal with Yes.
Bado nimeshikilia mambo haya kwamba mimi ni mzaliwa wa mwisho, wacha atende na hao wa 10 mbele, mimi ni wa mwisho.
These ones first. My time will just come.
Wakati wangu utakuja tu.
So come this year when we were preparing for the meetings,
Tulipokuja sasa wakati huu tukitayarisha mkutano huu wa Sang'alo,
I remember I added something little to that prayer.
niliongeza kitu kidogo katika ombi hilo, maombi yangu.
And I told God,
Nikamwambia Mungu,
it is somewhere in your word that
ni mahali fulani katika maombi neno lako ya kwamba
whoever welcomes a prophet
yeyote anayekaribisha nabii
will receive a prophet's reward.
atapokea zawadi ya nabii.
So I added that in my prayer when we were planning for the meeting.
Nikaongeza hiyo katika maombi yangu ya kwamba Mungu nithibitishie kama nimeteuliwa kabla ya misingi ya ulimwengu.
And then when I'm at my place of work,
Wakati niko katika kazi yangu, mahali pangu pa kazi,
I use, okay, let me say I was talking to God. I was not praying. It's like we were talking to each other.
mimi kama nilikuwa namnenea tu Mungu, sikuwa naomba, nilikuwa tu nanena.
I used to remind him and tell him, God, I've wasted 45 good years.
Nikimkumbusha, nikimwambia Mungu, nimeharibu miaka 45.
And in these 45 years, when I became an adult and know what I'm doing,
Na kwa hii miaka 45 nimekuwa mtu mzima, najua nini nafanya.
I used to really serve these so-called pastors with whatever
Nilikuwa ninawahudumia hao ambao wanajiita wachungaji, na yote ambayo nilikuwa nayo nilikuwa wafanyia, nikiwahudumia.
I had. I could do anything just because I'm told a pastor is coming today.
Ningefanya kila kitu kwa sababu tu nimeambiwa mchungaji ana.
I was telling God, this time around, real man of God.
Nilikuwa naambia Mungu, wakati huu sasa nimepata mchungaji mhuduma wa Mungu mwenyewe.
I was, what can I say? Nilikuwa najidanganya that I'm serving the real man of God.
I was cheating myself ya kwamba ninahudumia watumishi wa Mungu, lakini sasa nimepata watumishi wenyewe wa Mungu.
But now I've gotten the real man of God. Why don't I just receive that reward?
Mbona nisipokee tu hiyo zawadi?
Amen. Let me just receive that reward.
Sinipokee tu hiyo zawadi Bwana.
We prepared for the meetings
Tukajiandaa kwa ajili ya mikutano.
under very hard financial status.
Tukakuwa na wakati mgumu sana wa kifedha.
Then I went to Mama. In fact, when they were saying those people who will help in the kitchen, I just told Mom,
Wakasema watu watakaosaidia katika kule jikoni.
I just said, me, I will be at Mama's place.
Mimi nikainua nikasema mimi nitakuwa nyumbani nikisaidia mama.
Because I knew, let me just do what I used to do there to the wrong.
Wacha nifanye yale ambayo nilikuwa nikifanya kule nikijidanganya, wacha nilete sasa hiyo huduma hapa.
Let me now bring it to the right. So we were there with Mama.
That is, amen. Tulikuwa huko na mama.
But now,
Sasa
that very day,
hiyo siku
I remember we spent with Sister Liz,
tulilala na dada Liz.
and she was unwell.
Alikuwa hajisikii vizuri.
She didn't sleep that night.
Hakulala usiku, alikuwa anang'ang'ana sana usiku wote.
She was really struggling. But I remember we were with those Ugandan sisters also.
Nakumbuka tulikuwa na wale wadada wa Uganda.
So it reached a point around 3.
Ikafika mahali kama saa 9 hivi, mama akakuja pale ambapo tulikuwa tunalala, akaondoka na Liz akafuata.
Mama came to where we were sleeping. Then she left and Liz followed. But now when Sister Liz came back,
Lakini wakati Liz aliporudi, alipoingia katika chumba hicho,
when she just entered that room, I just felt strange. It's like some burden has been lifted from me.
nilisikia tu ni kama mzigo fulani umeondolewa kutoka kwangu.
But now I realized Sister Liz now is not the way she was when she left out.
Nikagundua kwamba Liz sasa hayuko jinsi alivyokuwa akiondoka chumbani.
So I told myself, I just told myself maybe it's a prayer answered, because I was telling God, just visit her.
Nikajiambia labda ni maombi imejibiwa.
Let her not continue suffering like that.
Nilikuwa naambia tu Bwana tafadhali mtembelee asiteseke jinsi anavyoteseka.
But I was very restless.
Lakini nilikuwa nasumbukana sana.
I remember that morning,
Nakumbuka siku hiyo
it's like something is not right.
nilikuwa naona kama kitu fulani haiko sawa. Nilikuwa nasumbukana sana.
So I told myself,
Nikajiambia
maybe it's because I've not talked to our children, because we are used to talking every day.
labda sijanenea watoto wetu. Sisi unena na watoto wetu wakati wote.
So I brushed it aside like that.
Nikaiweka kando hivyo.
Then I went to the table. I remember Dad saying that we should hurry up because the meeting is starting at 8.
Nakumbuka kwa meza mchungaji akisema mkutano unaanza saa 2.
When I went to the table to take breakfast, it was like,
Nilipotaka kuchukua kiamsha kinywa nilikuwa najisikia kwamba hapana, sio mimi.
Mama Forced me and I took a cup of tea.
Mama akanilazimisha nikachukua kikombe cha chai.
Okay. When we were on the way,
Tulipokuwa njiani,
Mom, we were just encouraging one another.
tulikuwa tunajipa moyo mmoja na mwingine.
And then she said, I just wish one of you
Nikasema tunatamani tu mmoja wenu aonje kitu hiki,
should test this. Should just test it.
Hallelujah.
aonje tu hii.
And I was like, Mom, I've wasted 45 years.
Nikamwambia mama, mimi nimeharibu miaka 45 nikidhani niko katika njia.
Thinking I'm in the right track. I was just like feeding with the pigs.
Nilikuwa nakula na manguruwe
And I was seeing myself, I'm very okay.
na mimi nilikuwa najiona tu niko sawa.
Glory to God.
I didn't know it was my day.
Sikujua hiyo ni siku yangu.
So when I came,
Niliporudi,
I wanted to sit at the tent.
nilipokuja nilitaka kukaa kwenye hema kule nyuma.
But then my sister, Mama Seth told me, just go inside.
Dada Isaac akaniambia hapana, kaa ndani.
When I entered the church, it was that time when the brothers from across
Nilipoingia kwenye kanisa, ni wakati wale ndugu wa Uganda walikuwa wanaimba.
were singing. And I just felt I'm just light. Yani, I just wanted to jump.
Nikasikia,
And I remember I was carrying Sister Anne's child.
nilijisikia nikiwa na mtoto mkononi, nimekuwa mwepesi, nataka tu kuruka.
Then I heard a voice telling me, give out that child.
Nikasikia sauti ikiniambia, peana huyo mtoto.
I assumed it at first.
Nika brush it off.
Then the second time, I was really swaying that kid.
Nilikuwa naruka na huyo mtoto. Yes, it is recorded.
And I was just feeling like jumping up.
Nilikuwa nasikia kuruka tu.
Then the second voice told me again, give out that child.
Sauti ya pili tena ikaniambia peana huyo mtoto.
So I obeyed and gave.
Nikatii na nikapeana mtoto.
My brother, my sister,
Ndugu zangu, dada zangu, yaliyojiri baada ya hapo, ninyi ndio mtaniambia.
what happened after that? You are the ones to tell me. I can't tell you.
Mimi siwezi eleza.
Me, the only thing I can remember is I was light.
Kitu ambacho naweza kumbuka, nilikuwa mwepesi.
I just felt like jumping all along.
Nilihisi tu kuruka.
And then my eyes were not seeing well. I don't know what was happening.
Macho yangu hayakuwa yanaona vizuri.
It was just like misty, misty a bit.
Nilikuwa naona ni kama kuna moshi moshi hivi.
But
Lakini yote yaliyofanyika ninyi ndio mtaniambia.
all the rest, you are the one to testify to me. I can't tell you. But he is good.
Siwezi kuwa. Lakini yeye ni mtamu.
He is wonderful.
Yeye ni wa ajabu.
He is gracious.
Yeye ni wa rehema.
Please, my brother, my sister, let the devil not talk to you when you are seated there.
Tafadhali ndugu yangu, dada yangu, usiache shetani akunenee unapoketi hapo.
Don't allow him to preach to you.
Usimruhusu shetani akuhubirie.
He really preached to me.
Yeah.
Alinihubiria kweli kweli.
He really preached to me.
Alinihubiria kweli kweli.
And not somewhere far, in the church.
Na sio mbali, ndani ya kanisa hapa, ndani ya kanisa.
In the church. At times, our pastor would stand here preaching, but now he tells me, do you know you have a long way to go?
Wakati fulani mchungaji wetu angesimama hapa akihubiri, lakini shetani ananiambia, unajua wewe uko na njia refu sana.
You still have a long
Liar.
Uko na njia refu.
way to go. When I start praying, I just run short of words.
Wakati naanza kuomba naona maneno yanapotea.
And then I'm like, what?
Alafu
I'm actually very far away.
niko hakika niko mbali.
It's like I'm rubber stamping what he's telling me.
Ni kama napiga muhuri lugha ya Ibilisi, the devil's language.
He's faithful.
Yeye, lakini yeye ni mwaminifu.
He is faithful.
Yeye ni mwaminifu.
Continue seeking him.
Tafuta, zidi kumtafuta.
When his time comes,
Wakati wako unapofika, hautajua, hautajua
you will never know. You never know. He'll just come.
Suddenly.
atakuja.
So just keep listening.
Wewe zidi tu kusikiliza.
Just keep listening when he calls your name.
Zidi tu kusikiliza atakapoita neno lako, useme ndio Bwana, niko hapa.
Say, yes, sir, I'm here. I'm just so happy.
Nina furaha sana.
Nimenyeshewa mvua ya baraka.
Hallelujah.
The rains of blessings have rained on me.